Kwenye moja na mbili za maajabu ya Tiffah Dangote, uwezo wake mzuri wa kudensi na vile ambavyo anatendea haki zile music beats. Kuna nimependa huu ujumbe wa moja kati ya shabiki ameandika, siku moja tutaona Tiffah Dangote akiwa kwenye tour yeye na baba yake ya muziki and akiwa pia anatangulizwa kama kina Angel Nyigu hivi vile ambavyo anafanya. Utakubaliana na mimi pia kama unamfuatilia vizuri Tiffah Dangote, uwezo wake wa kucheza umekuwa ukiwavutia mashabiki wake wengi sana, na sasa hivi believe me, moja kati ya watoto ambao kwenye Instagram akaunti za kwao wako na followers namba kubwa basi ni pamoja na Tiffah Dangote. Bana, leo utaenjoy kina manoma kutokea hapa Hot Chamber. Kwa bahati iliyo nzuri pia utasikiliza na baadhi ya jumbe za mashabiki wengine, kile ambacho amekidropisha kwa Tiffah Dangote, toto la Simba la Masimba Dangote. Mimi nimeenjoy kinoma na hii video clip na waza tu hapa kwa sauti kama naweza nikakuwekea at least ukasikiliza ukaenjoy na hili beat namna ambavyo Tiffah Dangote anapita nalo. Alafu final baadaye nimeona pia kuna hii video nyingine ambayo Zari Boss Lady pia amekuja kumsupport mwanae Tiffah Dangote katika hali ya kudensi, yani kwa maana ya kwamba mama pia anaaminia kile ambacho anakifanyia Tiffah Dangote. Juzi tuliona Diamond Platnumz akiwa na mwanae Naseeb JR kipande cha Kigamboni Tanzania pale wakiwa pamoja bana kwenye stage na brother kaka akishambulia. So hana baya na mwanae wa kiume kujihusisha na mambo ya muziki, lakini Diamond Platnumz pia ameizungumza kwamba hafurahishwi hata kidogo, yani hata kiduchu kama mwanae wa kike atajiingiza kwenye muziki. Mimi nimeisema pia kwamba bro, labda ni haya ambayo umeyafanya kwa kina Zuchu unaona sio poa, kwa nini hauko proud? Because mimi nilitegemea Diamond Platnumz pia atatujuza namna ambavyo anawish kumwona mwanae hata mmoja akijiingiza kwenye mziki. Sasa mwanae pia anasema haamini, hapendi na hatarajii kuona ikitokea hiyo kwa mwanae. Anatamani kumuona Tiffah Dangote akiwa mfanyabiashara. Just imagine wakati huu ambao mimi na wewe tunamwona Tiffah kama Angel Nyigu. Noma sana. The Fashion House unasema toto la nyoka hilo hatari. New Life unasema sasa huyu ni nani? Nila au ni Tiffah? Kendrick unasema pesa ipo mama, jichezee tu muziki na tunakuona wewe ndio dancer hatari wa baadaye. Babi Dhiro wewe ndio umeniandikia ule ujumbe ambao nimeanza nao pale mwanzo, unasema one day Tiffah will be on a music tour with her daddy. Inaweza kuwa sawa. Tumemwona Beyonce akiwa na mwanaye pia anafanya naye tour ya muziki na vitu vinaenda poa. Watunza wanasema Diamond, look at what you have produced. Risk Lem unasema Hafazo's daughter the Simba Brad is working energy. Unasema Latifa Nasibu Abdul Queen unasema music in your brady baby. Unasema nakuombea Mungu ukue ili one day upite kwenye njia zangu, heri babako aniue we nakupenda. Jamaa anasema usichana wako wewe ni wangu. Noma mwanangu Kidao anasema mbona hapa kawa mkubwa sana Tiffah. Of course Tiffah amekuwa bana. Yaani sio hapo tu Tiffah anakuwa, linakuja kuwa balaa jingine hili. One Piece in Town kutoka kwa Chibu D Dangote. Magoro unasema huyu mtoto nitakuja kuoa jamani, na waahidi. Hifadhini maneno yangu. Sawa mwanetu Magoro 6 500 600 6579. Wewe mimi natunza hii comment yako. Siku ukimoa Tiffah njoo hapa Hot Chamber niambie bro, mie ndo yule jamaa nilisema nitamuoa Tiffah one day. So mimi nitakuwa napita na kile ambacho wewe umeniandikia. Shikeji wanasema firstborn and your own daughter, well done Princess Tiffah. Unasema baby Tiffah sawa bana. Hivyo ndivyo Watanzania wamefurahishwa na vionjo ya hii clip ya Tiffah Dangote akiwa na yacheza bana. Tiffah anayapiga mapiano asikwambie mtu. Mimi nasikia raha sana. Yaani ukimtizama ni mpaka utasema, yani utasema tena. Hongera mingi pia kwako wewe ambaye umetoboa siku mpaka ya leo na uko karibu pia na Hot Chamber. Moja kati ya habari njema ambayo unatakiwa kumfikishia jirani yako, mwambie ukiwa unaikosa Hot Chamber unakosa vitu vingi sana. Mwambie hivyo, anakosa vitamin A, vitamin O pia. No. Hatari na nusu. Kuna ujumbe nilikuwa napita nao hapa. Speaking of vitamin O, kuna jamaa kaelezea kitu hapa da, kajikuta nimeropoka. Bana, sio kesi. Asante sana. Mimi nafurahi kuona unaitazama Hot Chamber, ila niambie tu binamu. And mimi na enjoy kinoma noma kuitazama Hot Chamber kutokea place hizi hapa hizi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Nimekujuza hapa ni Hot Chamber. Sisi tupo hapa kufanya kile ambacho tulikuahidi. Enjoy na Tiffah Dangote na familia ya Diamond Platnumz, Simba na Masimba D. As usual, mimi nitarudi after few minutes cause nitakuwa na story kubwa pia ya kushare mimi na wewe leo kutokea hapa hapa Hot Chamber. Bandugu, see you next time.